Ile banda hiyo inazungusha hapo, zungusha tena, inazungusha, inatoa nje. Kwa hiyo inarahisisha.
Collecting mechanism kazi yake ni kucollect carbon. Hii hapa, hii ndio ambayo ilikuwa inawakilisha hewa ya ukaa katika mazingira yetu, inaitwa carbon, ambayo hii collecting mechanism ilikuwa ina collect na kuingiza hapa, whereby hii ilikuwa inasaidia kupush mipira kuwa kutoka nje.
Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amefurahi sana kusikia mmechukua medali ya fedha kwa kuwa washindi wa pili duniani. Si jambo dogo, kubwa, tuwapigie makofi. Mheshimiwa Dkt. Philip Mpango na yeye amefurahi sana, lakini amefurahi sana pia kwa Tigo kuwezesha vijana hawa kufikia hatua hii. Uwezo wanao bila nyie na program zenu kuzitoa na kuzitangaza na kuziamua kutoa hicho mlicho nacho kuwezesha hawa, tusingeona uwezo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anawashukuru sana, na kwa kweli kwa kufanya hili anaendelea kuwasisitiza wekeni mipango hiyo maalum ya kuwezesha vijana wetu hawa kushiriki kwenye masomo haya ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kupitia mafunzo ambayo yanahusiana na teknolojia, habari na mawasiliano na stadi mbalimbali za ujasiriamali. Kitendo cha kudevelop idea na kutengeneza mtambo huo tayari mwaingiza kwenye ujasiriamali, na yule amesema kwamba angependa application yake itumike. Kwa hiyo teknolojia hii, huu ubunifu huu tunataka sasa uende ukatumike na jamii. Wizara sasa ya Mawasiliano iandae mpango wa kuwa na vituo vya ubunifu nchini katika ngazi ya mikoa na wilaya, ili iweze kusaidia kuinua vipaji vya vijana wetu. Tunaposema vijana wetu sasa tunaweka pia hata watoto wa kiume nao pia wapate fursa. Nimeona ushiriki wa kijana wetu pale, na hii tunataka sasa iende mpaka ngazi ya wilaya, na unaweza kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI pia kuhakikisha kwamba hili linafikiwa. Wizara, imarisheni utaratibu wa kuwatambua na kuwaendeleza wabunifu mbalimbali ili kuwamotisha na kukuza ajira hapa nchini. Tumeshapata hawa tano na wale wengine sita waliobaki, tulipata kundi la wanafunzi 11, lakini walitokana na kundi kubwa. Sasa lile kundi kubwa lote lisiachwe, lenyewe pia lazima liwe included, kwa sababu ya taka pia na wao waweze kuendelezwa vipaji vyao.
Ushiriki wa mabinti na wanawake kwenye TEHAMA sio mzuri sana. Dunia inakoenda ni TEHAMA tupu. Sasa kundi kubwa la jamii likiachwa nyuma, maana yake jamii nzima inaachwa nyuma. Kwa hiyo uamuzi wa Apps and Girls kuwashirikisha mabinti wapende, lakini pia washiriki kwenye shughuli za TEHAMA ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa kuiponya jamii yetu. Kidunia, asilimia 62 ya watu ni wanaume ndio wanajihusisha na TEHAMA. Asilimia 57 ni wanawake. Utaona pana utofauti mkubwa, lakini population wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo ukiona namba hii ujue idadi ni ndogo. Lakini Afrika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asilimia 24 peke yake ndio wanashiriki kwenye ya wanawake wanashiriki kwenye TEHAMA. Asilimia 35 ni wanaume. Dunia inakoenda ndiko inakotaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna ujanja, na kwa sababu sehemu kubwa ya jamii yetu ni wanawake na mabinti, vizuri wasiachwe nyuma, nao tukaenda nao. Kwa kweli hili ndilo kubwa ambalo tulisema lichukue muda wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitambue, tuone namna ya kushirikiana pamoja kulisukuma.
Uwezeshaji wa wasichana na vijana wa kike ni mojawapo ya programu zetu kuu za uwajibikaji kwa jamii kwa lengo kuu la kuwezesha wasichana walio katika shule za sekondari na wale walioacha shule kwa sababu tofauti tofauti wenye umri wa kati ya miaka 12 hadi 24 kupitia teknolojia Kuziba pengo kati ya wavulana na wasichana katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati STEM. Kutoa ujuzi kidijitali na stadi za ujasiriamali kupitia utoaji wa mafunzo ya TEHAMA, ushauri na uanzishaji wa biashara mpya za kiteknolojia. Mwaka jana wasichana 1590 walinufaika na mpango huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kwa heshima kubwa napenda kuwatambulisha vijana watano kati ya 11 kutoka Tanzania waliowakilisha nchi katika mashindano ya dunia ya kuunda robot huko Geneva, Uswisi. Shindano la First Global Robotics Challenge ni shindano la kila mwaka ya robot ya kimataifa ya mtindo wa Olympic ambayo hufanyika katika nchi tofauti kila mwaka, huku zaidi ya nchi 190 zikishiriki. First Global hualika nchi kutuma timu kujenga na kupanga robot yenye mada ya mwaka ili kushindana na nchi nyingine.